Ningetaka kuwasalimu nyote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ametupa hii nafasi tuweze kuwa hapa kwa sababu ya ushirika. Ningeomba tuweze kusimama. Tutaomba. Mwenyezi Mungu Baba yetu mpendwa, kwa jina la Yesu Kristo, Baba, ni wewe Bwana peke yako ambaye umetukuka, nasi tunataka kukusifu Bwana na kutoa heshima zetu na kuleta sadaka za kiroho kutoka vilindi vya mioyo yetu Bwana Mungu wetu, tunasema ya kwamba unastahili na wewe ndiwe mfalme. Umetujalia hii nafasi tuweze kuwa mahali hapa ili tuweze kuwa na ushirika, na ushirika wetu Bwana ni katika neno lako ambalo umetufunulia wakati wa mwisho. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo kupendeze Bwana kunena na kila mmoja wetu na kufanya neno lako hai katika maisha yetu Baba, na kuzidi Bwana kutuimarisha ili hatimaye kila mmoja aweze kuwa na kimo cha Yesu Kristo. Naomba ya kwamba uweze kutakasa mioyo yetu siku ya leo kupitia damu ya mwanakondoo na kuondoa hatia na kila kitu ambacho ni kinyume na haki na kinyume na mapenzi yako, utuondolee katika jina la Yesu Kristo. Kusiwe na mmoja ambaye atakuwa na mzigo wa dhambi, lakini ule mzigo uweze kuondolewa kwa sababu ya sadaka ya mwanakondoo. Asante Baba, ninaomba kupitia neno lako unene nasi siku ya leo, uhimize kila mmoja wetu na uweze kumuinua na kufariji moyo wa kila mmoja wetu na kujenga kila mmoja wetu. Tunasalimisha yote mkononi mwako, nikiomba ya kwamba mahitaji yaliyo miongoni mwetu Baba, kwa vile unayaona na kufahamu kila kitu, naomba ya kwamba uweze kuyashughulikia. Tunalihimidi jina lako, tunasema unastahili. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Tafungua Efeso mlango wa 5. Wa Efeso mlango wa 5. Tusome mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14. Hivyo mtafuteni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, wala kama istahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuzi, wala ubishi; hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi. Basi msishirikiane nao, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali muyakemee, kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Hivyo asema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Bwana abariki usomaji wa neno lake. Tunaweza kuketi. Nataka kuongea juu ya shindano kati ya nuru na giza. The contest between light and darkness. Ni shindano kati ya nuru na giza, kwa sababu unaweza kuona hayo maandiko tuliyosoma hapo katika Waefeso mlango wa 5 yanaongea juu ya nuru na yanaongea juu ya giza.
Kwa hiyo ningetaka tuangalie haya mambo kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Tunajua hiki kizazi ambacho tunaishi ni wakati wa mavuno na ni wakati wa utimilifu wa kila kitu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba katika hiki kizazi ni utimilifu wa nuru na pia utimilifu wa giza katika kizazi kimoja. Kama vile ambavyo kule Misri wana wa Israeli walikuwa na nuru na wa Misri walikuwa na giza. Lakini hiyo ilikuwa ni Misri peke yake, lakini sasa ni ulimwengu wote. Lakini sasa tofauti na Misri, giza hapa sio giza la kiasili la kawaida, ni giza la kiroho, na nuru hapa ni nuru ya kiroho. Na tukiongea juu ya giza, inamaanisha kwamba ni kutokuamini. Watu wakikosa kuamini neno, inamaanisha kwamba ni giza liko juu ya maisha yao. Na watu wakikosa kuamini neno, dhambi za kila aina zinajitokeza. Maana huwa tunasema hivi, wakati tunaona mtu akishiriki dhambi hii, dhambi hii, wizi hapa, uzinzi, kutukana watu, ulevi na mambo kama hayo, huwezi kutibu hayo. Huwezi kusema ya kwamba sasa tunataka kutibu ulevi wa huyu mtu, tumwambie awache ulevi na jambo kama hilo. Lazima tuende kwa shina ama mzizi ambao unazalisha mambo hayo. Na tunajua mzizi ambao unazalisha mambo hayo ni kutokuamini. Kama mtu haamini, hayo mambo mengine yatazaliwa, yataonekana kila wakati. Kwa hiyo hatuwezi kutibu dalili za ugonjwa, lazima tuendee shina la ule ugonjwa, na shina lake ni watu kutokuamini neno la Mungu. Hiyo ndio sababu giza linajaa katika ulimwengu. Na shetani hivi sasa anamiliki maisha ya watu katika ulimwengu. Ameweka kutokuamini katika maisha ya watu, na giza la kiroho limetanda kila mahali, kwa sababu giza linakuwa jingi mahali ambapo watu wanakosa kuamini Mungu. Giza linakuwa jingi, giza linakuwa totoro. Ni kizazi ambacho kimejaa giza la kiroho. Na ukiangalia maisha ya watu siku ya leo, nabii kuna mambo kadha wa kadha anasema, ni vile sina wakati wa kunukuu, lakini kwa mfano unasikia nabii akisema siku ya leo kumejaa giza. Kama ni wale wahubiri walio katika madhehebu wanahubiri kanuni za imani, kitu ambacho si neno. Wanahubiri mambo ya ulimwengu huu na vile unaweza kuimarika katika ulimwengu huu. Wanahubiri kanuni za imani, na hilo ni giza totoro juu ya watu. Ukiangalia vile watu wanaishi maisha yao, nabii anasema yule mwanamume halisi katika watu wa ulimwengu haonekani. Unaona wanaume ambao wanataka kuvaa viatu vya rangi ya papo, zambarau. Na unajua hiyo ni kuonesha kwamba kuna tabia ya kike pale, na yeye ni mwanaume. Mwanamke naye anataka kujiendesha kama mwanaume kwa sababu ameangalia sana matangazo ya biashara, advertisements, kupitia radio, television, internet, kila mahali, mpaka amepotoshwa, ile asili ya mwanamke imepotoshwa, sasa anajiendesha kwa njia nyingine tofauti. Nabii anasema kile kinasababisha mambo haya ni kwa sababu ya giza totoro kuweza kuwa juu ya watu, mpaka watu wanakosa kujielewa. Na hili giza la kiroho linaleta uenda wazimu. Ndio maana alisema ya kwamba hiki kizazi ni kizazi cha uenda wazimu. Alisema hivyo. Alisema people will become neurotic, insane. Watu watakuwa wenda wazimu kwa sababu ya giza la kiroho ambalo limetanda kila mahali. Na tungali sisi kama waaminio, tungali tunaishi katika hii dunia ambayo imejaa uovu namna hiyo. Unaangalia mavazi ya watu, wanaenda uchi kule mtaani wanawake, na wanaona ni sawa, ni kwa sababu giza kuu sana liko juu yao. Ni kizazi ambacho watu wanapenda anasa kuliko kumpenda Mungu, ni kwa sababu ya giza. Ni shetani ameleta huu ushawishi kutoka kuzimu na amemwaga juu ya wanadamu hapa duniani. Na watu wanashawishiwa na ushawishi kutoka kuzimu, na watu hawajui, ni kama watu wamekufa ganzi, wameganda, hawajui kile ambacho kinaendelea, wamekuja chini ya ule ushawishi. Na namna tu ya kuweza kuepuka jambo hili ni kuamini neno la Mungu. Na hiki ndicho kizazi ambacho shetani atavalishwa taji, kwa sababu tunajua Vile Biblia imetabiri ya kwamba Yesu Kristo akinyakua kanisa lake, pepo ambao wako ndani ya yule nabii wa uongo watatoka ili wampishe mfalme wao, mfalme wa pepo wote, Ibilisi, aweze kuingia ndani ya mwili, ndani ya yule nabii wa uongo aliye juu ya milima saba, aweze kutawala hao watu bilioni 8 na aweze kuweka alama ya mnyama katika wale watu ambao wamekataa neno, wameingia katika muungano wa makanisa ya ulimwengu. Sasa wawekwe alama kuonesha kwamba hao ni watu wa shetani na wametenganishwa milele na Mungu. Giza la kizazi hiki linamalizia na shetani akiwa ndani ya mwili. Na ukitaka kujua ni hivyo, kwa mfano wakati Papa alienda Jerusalem kwa mara ya kwanza mwaka 63 Disemba, basi kukawa na eclipse ya jua, kumaanisha ya kwamba dunia inakuja, dunia ikija katikati ya jua na mwezi, basi dunia inakuwa ni giza kwa sababu tunakuwa na giza kwa sababu dunia imekuja katikati. Na jua ni Kristo na mwezi unasimamia kanisa. Dunia ikija katikati, basi inazuia mwanga wa jua kufikia mwezi. Na nabii akaeleza hili jambo akasema, wakati huyu mtu alienda pale, anasimamia dunia na ameenda mahali kanisa lilianzia imani ya kweli, na hiyo ni kuweka block, yaani ni kufunika jua lisifikie kanisa. Ndio sababu wakati walipiga picha kulionekana ya kwamba mwezi umefunikwa kama mara sita. Kulikuwa na sehemu ya giza na sehemu ya nuru. Hiyo ni nyakati saba za kanisa, lakini wa picha ya saba ilikuwa ni giza totoro wakati huyu mtu alienda kule Jerusalem. Na ni kusema makanisa ya ulimwengu wamekataa nuru, wamekataa nuru. Na hiyo ndio sababu Mungu anasema tokeni katika madhehebu, kwa sababu hakuna nuru imesalia pale. Hata wafanye miujiza ama wafanye nini, ukweli ni kwamba Mungu hayuko katika madhehebu, alishaondoka pale. Wanaweza kuwa na karama hapa za kiroho moja mbili hapa, lakini Mungu hayuko miongoni mwao, na wote wanatembelea katika mapenzi ya kuruhusiwa na wamo katika mauti ya kiroho. Ndio sababu Mungu anasema tokeni miongoni mwao, msije mkapata mapigo yao ambayo yatakuja kumiminwa baadaye. Kwa hivyo hakuna nuru hata kidogo katika madhehebu, na giza la kiroho limejaa kila mahali katika ulimwengu. Na tunajua mfalme wao Shetani akiwa ndani ya mwili atavalishwa taji katika hiki kizazi, kwa sababu hiyo ndiyo tamaa aliyokuwa nayo kutoka mwanzo kule mbinguni. Akaanza kuleta uasi, akitaka na akitamani kuchukua nafasi isiyo yake. Sasa kizazi hiki, kile ambacho alikuwa anataka kufanya kule mbinguni atafanikisha hapa duniani, ataabudiwa kama Mungu. Na nabii anasema watu wakikataa neno, yani neno la Mungu, ukweli wa neno unaletwa mbele yao, na watu wanakataa ule ukweli. Anasema sasa wamepatia shetani ruhusa aweze kuingia ndani yao. Shetani atafanyika mwili ndani ya watu pale wanapokataa neno la Mungu likiletwa mbele yao. Na tuna mifano katika maandiko. Tunaweza kumuona Sauli ambaye alikuwa ni mfalme wa kwanza wa Israeli. Wakati alikataa neno la Mungu ambalo lilikuwa linapitia nabii Samuel, alipokataa neno hilo, basi tunajua kile kilifanyika. Mungu akamkataa na akatuma Samueli aende atie Daudi mafuta aweze kuwa mfalme wa Israeli badala ya Sauli. Na Biblia inaonyesha kwamba wakati Daudi alitiwa mafuta, Roho Mtakatifu akaja juu yake, na roho ambaye Mungu alikuwa ameweka juu ya Sauli akamuondoka Sauli, na roho mchafu akatumwa na Bwana ili awe na mtesa, kwa sababu alidharau neno la Mungu ambalo lilikuwa linakuja kupitia nabii Samueli. Na hiyo inakuonyesha kwamba wakati watu wanapuuza neno, basi mlango ni wazi. It's an open door. Mlango ni wazi, shetani aweze kuingia katika maisha yao. Ndio sababu unaona wakati watu wanajaa kutokuamini, wanaalika pepo wa kila aina, pepo wachafu waweze kuingia ndani yao, na giza linakuwa jingi sana kwa sababu ya watu kutokuamini. Kuna mahali pengine ujumbe unasema hivi, unasema hata wanasayansi wanasema Wakati unaona giza linakuwa totoro, ni kwa sababu kuna nuru mahali fulani ambayo inasukuma lile giza. Kuna nuru mahali fulani ambayo inasukuma lile giza, ndio sababu linaenda upande mmoja na hilo giza linakuwa totoro. Giza totoro kwa sababu kuna nuru inasukuma kutoka upande fulani. Tunaweza kuona jambo hilo. Kwa hivyo dunia hii imelala chini ya giza la Ibilisi, watu wamo gizani, na hata kile kitu cha kuhuzunisha sana na kusikitisha ni kwamba hawajui na wanaona ya kwamba wako sawa. Madhehebu yamejaa washirika wa makanisa na wanafikiria kwamba wanaenda mbinguni na wako katika giza totoro. Nafikiri tunaona jambo hilo. Hawa watu ni jirani zetu, majirani. Wengine tunafanya kazi na wao, wengine mnasoma na wao katika shule, lakini giza liko juu yao. Na wakati Mungu anakuweka wewe ukiwa mwaminio katika mazingira yoyote, iwe ni kazini, shuleni, katika ujirani, mahali popote pale, ni kwa sababu Mungu anataka kuwa na shahidi katika hilo giza. Mungu amekuweka pale uweze kuwa shahidi wake katika hayo mazingira, ili watu waone ya kwamba katika giza kama hilo kuna nuru inaweza kupatikana mahali. Kuna mtu anaweza kuwa shahidi wa kweli wakati ambapo wengine wamelemewa na roho ya ulimwengu. Ndio sababu Mungu amekuweka pale. Hajakuweka pale kwa ajali, amekuweka pale uweze kuwa nuru. Maana Yesu alisema hivi, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kazi yetu kama nuru ni kuangaza. Unaacha Kristo akiwa ndani ya maisha yako aweze kuangaza mahali popote ambapo unapatikana. Na maisha yako yanakuwa ni kinyume na yale ambayo watu wa ulimwengu wanaishi. Your life is a contrast. Ni kinyume na maisha ya watu wa ulimwengu huu. Hebu tuangalie nuru kidogo sasa. Tumeangalia giza. Lazima Mungu awe na nuru kila mahali. Ingawa giza ni totoro katika ulimwengu, lazima Mungu awe na nuru. Kwa sababu lazima Mungu aweze kuwa na mashahidi. Mungu hajawahi kuachwa bila mashahidi. Hata wakati ambapo giza la kiroho lilijaa dunia wakati wa Nuhu, kwa sababu watu walikuwa ni waovu katika mioyo yao, uzinzi ulijaa katika ulimwengu wote, na mambo maovu yote na mawazo machafu katika mioyo ya wanadamu, Mungu alikuwa na mtu mwenye haki. Biblia inasema ya kwamba Nuhu alipata kibali mbele yake Mungu, kwa sababu haijalishi watu wameoza kiasi gani, lazima Mungu aweze kuwa na mashahidi wake ambao wanasimamia haki, ambao wanasimamia ile kweli, na ambao wanadhihirisha Kristo ambaye ni nuru katika hayo mazingira. Na tutasoma hapa mahali fulani katika ujumbe. Kama ningekuwa na wakati ningesoma sehemu kadha za ujumbe, lakini nataka kusoma sehemu moja tu kwa sababu ya upungufu wa wakati. Na ningetaka tusome hapa katika ujumbe mmoja ambao unaitwa Glorified Jesus, Yesu aliyetukuzwa, na nitasoma aya ya 49 katika huu ujumbe wa Yesu aliyetukuzwa, Glorified Jesus. Na ujumbe unasema, see, here is a little one like this. Kuna mambo alikuwa analinganisha pale, na unajua mara nyingi nabii alikuwa pia anafundisha neno kwa njia ya kuandika pale kwenye board. Alikuwa anafanya hivyo mara nyingi. Kwa hivyo anasema upande huu na upande huu, labda ni mambo amechora pale na anaweza kuonesha. Alafu anasema in here, na hapo inamaanisha hapa duniani, in here there is all mortals. Binadamu wanaishi hapa duniani. Unajua mortal inamaanisha ni binadamu ambaye siku moja uhai wake wa hapa duniani ama maisha yatafika mwisho. In here there is all mortals. Hapa duniani ni wanadamu. On this side men are influenced by one side. Upande huu watu wanashawishiwa na upande mmoja. Najua ushawishi wa mwanadamu akiwa hapa duniani, aidha unatoka mbinguni ama unatoka kuzimu. Wale watu walio katika dunia, kuna wale wanashawishiwa kutoka mbinguni na kuna wale wanashawishiwa kutoka kuzimu. This side comes from God, anasema upande huu unatoka kwa Mungu. This side comes from the devil, na upande huu nao unatoka kwa shetani. Now let us just take it a great conglomeration of blackness, Anasema hapa ni rundiko la giza na weusi, gaiety and murk and sin and divisiveness of this world. Upande mmoja amesema ni rundiko la dhambi na giza na kila kitu kiovu. Anasema hivyo, na anasema dunia iko hivyo, ni kama rundiko la dhambi na uchafu na takataka ya kila aina. Hivyo ndivyo dunia ilivyo, kwa sababu dunia hii imelala chini ya nguvu za shetani, na hiyo ndio sababu shetani anaitwa Mungu wa kizazi hiki kiovu, the god of this evil age. Lakini anasema hivi, every once in a while, lakini mara kwa mara, every once in a while you see a little white spot. Utakuwa ukiona chembe ya chembe nyeupe. That is a Christian like a light. Anasema ya kwamba mara kwa mara katika hili giza ambalo limetanda katika dunia, unaona nuru kidogo hapa ikipita, nuru ndogo inapita, inaenda hivi na hivi. Anasema huyo ni Mkristo. Mkristo ni nuru. Every once in a while you see a little white spot, that is a Christian like a light. Kwa hivyo mara kwa mara katika hili giza unaona mianga midogo hapa na pale, na hao ni Wakristo na sio wengi, sio wengi katika ulimwengu. Now those that are in darkness are influenced from beneath. Na wale ambao wanatembea katika giza, ushawishi wao unatoka kuzimu. Chini, beneath ni chini, ikimaanisha kuzimu. Kwa hiyo wakati unaona wanawake wako uchi mtaani, ni kwa sababu wameshawishiwa kutoka kuzimu. Unaona wanaume wanajifanya kama wanawake, ama tuseme wale mashoga, ni kwa sababu ushawishi unatoka kuzimu. Mhubiri wa uongo anasimama pale kuleta mafundisho ya uongo, anashawishiwa kutoka kuzimu. Anasema hivyo. Those that are lights are influenced from above. Na wale ambao ni mianga wanashawishiwa kutoka juu mbinguni. Na hao ni Wakristo ambao tumesema ya kwamba hii mianga inaonekana hapa na pale mara kwa mara katika hili giza. Now when you leave either one of these channels, you go into the realm of spirit. Na ukitoka katika haya maisha unaenda katika maeneo ya kiroho. Wale ambao walishawishiwa kutoka kuzimu wataenda kuzimu. Wale ambao walishawishiwa kutoka mbinguni wataenda mbinguni, kwa sababu mtu ni kivuli cha mahali anakoelekea, na mti unaanguka mahali ambapo umeegemea. This is the mortal realm, the dimensions we live in. Anasema ya kwamba haya ni maeneo ya wanadamu, mahali ambapo tunaishi. Nilikuwa nataka nikuoneshe dunia iko chini ya giza, lakini hata kama iko chini ya giza, kuna mianga inaonekana katika hili giza. Mwanga unaonekana pale, mwanga mwingine mdogo unaonekana pale. Anasema hao ni Wakristo ambao wanaonekana katika hili giza, anasema ni Wakristo. Na niseme hivi, ingawa giza ni jingi kiasi hicho, lakini giza haliwezi kuishinda nuru. Biblia inasema giza haliwezi kuishinda nuru, nuru ndio inashinda giza. Unaweza kuona hivyo kwa sababu hata kuna maandiko mengi tunaweza kuendea. Mojawapo linasema ya kwamba aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu. Nani aliye ndani yetu? Ni Yesu Kristo kwa njia ya Roho Mtakatifu. Aliye katika ulimwengu ama walimwengu ni Ibilisi. Na aliye ndani yako Roho Mtakatifu ndiye mkuu kuliko yule aliye katika ulimwengu. Kwa hiyo ingawa giza ni jingi kiasi hicho na limefunika dunia, lakini nuru ikiwa ndani ya mwaminio haiwezi kushindwa na lile giza. Haiwezi kushindwa na lile giza. Na uangalie jambo lingine, mtu ambaye yuko katika giza wakati mwingine anaweza kuwa ni muungwana sana. Ni mtu anaongea vizuri, anaonekana ni mnyenyekevu na ni mtu muungwana sana, na anaendelea, somebody progressive. Anaonekana anaendelea vizuri, lakini giza limejaa ndani yake. Unaona, kwa sababu ni kizazi cha udanganyifu, mahali ambapo mtu ambaye sio Mkristo anaonekana ni kama Mkristo. Anaonekana ni muungwana, ni Mkristo, anasema haleluya, Bwana asifiwe, lakini giza limejaa ndani yake. Maana ni kizazi cha udanganyifu. Kwa hivyo tunahitaji hata Mungu atufungue macho ili tuweze kuona mambo haya. Usije ukashawishiwa na mtu kwa njia isiyofaa, kwa sababu anaonekana ni muungwana sana na hawezi kukudhuru. Hata wakati joka alikuja katika shamba la Eden, he looked harmless, alionekana hawezi kudhuru. Na akaingia katika yule mnyama na akaanza kuleta upotofu.
na akaleta madhara makubwa sana, akaangusha binadamu. Na pale mwanzo alionekana ya kwamba hana uwezo wa kudhuru, kwa sababu ni wakati wa kudanganyika. Nataka nikuoneshe ya kwamba nuru ina nguvu sana kuliko giza. Unaona, nabii anasema hivi ni kama wale wanyama ambao unaona hawapendi nuru, kama mende tuseme kwa mfano. Ukija na torch ama kitu kingine, unajua mende wanapenda giza, lakini ukiwasha torch unaona mara moja wanatoroka na wanatafuta mianya mahali wanaweza kuingia, kwa sababu ni wanyama wa usiku na wanasimamia mambo ya giza, mambo ya uovu. Na ni hivyo tukiongea juu ya giza la kiroho na nuru ya kiroho, kwa sababu kwa mfano tuangalie Bwana Yesu Kristo wakati alikuja katika meli na akashuka ili aende akamweke huru yule mtu ambaye alikuwa amejaa pepo, yule legioni. Na unajua hiyo njia watu walikuwa wamekoma kupitia pale kwa sababu ya ukatili wa wale pepo wakiwa ndani ya huyu mtu, na vile alikuwa anapiga watu mpaka akaachiwa hiyo njia. Watu wakakoma kupitia pale kwa sababu huyu mtu alikuwa na ukali sana, akifungwa na minyororo anaikata. Na siku moja Yesu akaja, kwa sababu ilikuwa ni zamu ya huyu mtu aweze kuwekwa huru. Na Yesu akaja, na Yesu hakuwa na misuli. Na Yesu alipokuja akiwa mbali, wale pepo wakaanza kutetemeka na kusema, Mwana wa Mungu, kwani umekuja kutuangamiza kabla ya wakati? Ujue wale pepo wakiwa ndani ya huyu mtu ni giza lilikuwa limejaa juu yake. Ndio sababu nabii wakati alikuwa anafanya mikutano ya maombi, mtu kama ana pepo, nabii anaona kivuli cheusi juu yake, black shadow, giza liko juu ya yule mtu. Sasa wewe fikiria ni giza la aina gani lilikuwa juu ya huyu mtu legioni. Alikuwa na giza totoro juu ya maisha yake kwa sababu amepagawa na maelfu ya pepo wako juu ya maisha yake. Na Yesu sasa anakuja na ni ile nuru. Na wakati Yesu alikuwa anakuja sasa pale, unaona giza lile limeanza kutetemeka, wale pepo wameanza kuomba wasipelekwe kuzimu na mambo kama hayo. Na wakati Yesu alikuja akamweka legioni huru, ni giza lilitawanywa. Giza likatawanywa na yule mtu akawa huru kutoka hapo. Kwa sababu kazi ya nuru ni kutawanya giza. Angalia pia wale watu ambao walishika yule mama ambaye alipatikana katika uzinzi. Bila shaka alikuwa mwenye dhambi. Lakini wale ambao walimshika pale walikuwa ni watu wanafiki. Wamemshika, wamemleta pale. Na hawakuleta yule mwanaume. Na labda hata wakati walikuwa wanamleta, wao wenyewe walikuwa wanamtamani wakiwa njiani wakimleta kwa Yesu. Na wamemleta kwa Yesu Kristo. Na ni watu wamejaa unafiki ndani yao, kwa hivyo ni giza limerundikana pale. Na wakamsukuma Yesu sana na maneno. Musa alisema kama hawa wapigwe mawe. Mwalimu unasemaje? Musa alisema kama hawa wapigwe mawe. Wasemaje sasa? Tunataka kusikia vile utasema. Na wakaweka shinikizo sana. Na Yesu kwa sababu alikuwa ni nuru, akatumia neno moja tu. Akasema yule ambaye hana hatia sasa aanze kurusha mawe. Na hilo neno likakata mpaka mioyo yao, kwa sababu waliona dhambi zao. Najua neno la Mungu linaweka kila kitu wazi. Wakati waliona dhambi zao na hiyo hukumu, Biblia inasema ya kwamba walianza kuondoka moja moja na kuangusha yale unajua tayari walikuwa na mawe. Wakati wanamuuliza Yesu hivyo, walikuwa wanataka tu kibali waanze kurusha mawe. So wakati wanaondoka, wakaanza kuangusha mawe yao. Na ni neno alisema yeye akiwa nuru, na wakati alisema neno hilo, giza likatawanyika. Wale watu wakaenda kila mtu upande wake. Angalia nabii wakati alikuwa anafanya mikutano na anafika mahali sasa kuombea watu na kuweka watu huru tokana na shida zao. Sasa angeona kivuli cheusi juu ya mtu, ni giza liko juu ya mtu, labda ni ugonjwa, ni kansa, mwingine ni kutokuamini, mwingine ni shida nyingine. Wakati hiyo nuru inazidi, kwa vile nguzo ya moto sasa imeshuka, ile nguzo ya moto ambayo ni nuru imeshuka, sasa pepo wanaona ya kwamba wako hatarini, they are under siege. Sasa wamekabiliwa na ile nuru ya milele. Nabii anasema ya kwamba angeona kivuli cheusi kikiita kivuli kingine cheusi mahali pengine.
Ni kusema ni pepo anaita mwingine mahali ili waweze kuimarisha ngome yao, to increase resistance. Kwa sababu sasa nuru imekuja kama wakati tu wa jioni, na wanaona ya kwamba wako hatarini. Sasa wanajaribu kuitana, the black shadows wanajaribu kuitana ili waweze kuongeza nini? Kutokuamini, waongeze resistance kwa Roho wa Mungu. Na inafanyika mpaka maeneo ya kiroho. Wale watu ambao saa hizi wanaacha ujumbe, wanasema tumeona makosa mengi sana ya William Branham, tumeona ya kwamba unabii wake hauko unatimia, tumeona hakuna kitu kama wingu na mambo kama hayo, na wanaacha ujumbe na wanatengeneza makanisa yao. Makanisa ya watu walioacha ujumbe wanaanza kutafutana, wanatafutana na wale wengine ambao waliacha ujumbe, kwa sababu ni wale pepo wakitafutana, the same black shadows. Lakini sasa hapa katika eneo la kidini, religious realm, wanatafutana na wanaanza kuambia wengine achaneni na ujumbe. Unaona, ni shetani akiimarisha ngome yake aweze kuwa na umati na kuweza kuvuta wengine kutoka kwa ujumbe. Ni giza likifanya kazi, lakini giza haliwezi kushinda nuru. Pepo hawa ambao walikuwa wanatafutana zamani za ndugu Branham, anasema ya kwamba ameona pepo pale kivuli cheusi akiita mwingine ili waweze kuwa na ile ngome, kuimarisha ngome yao. Hawakuwa wanafaulu hata wakifanya hivyo, kwa sababu nabii alikuwa anawafukuza wote, wanaenda kuzimu. Hata wakijaribu kufanya nini, hawawezi kushinda ile nuru. Na wakati alikutana na yule sister ambaye alikuwa amelemewa na pombe sana, Sister Rosella Griffith, ameenda kwa wale watu ambao huwa wanasaidia watu waache pombe, Alcoholic Anonymous na wengine. Alikuwa ameenda kwa mashirika kama mane huyu dada, na hakuna watu walimsaidia. Na nabii wakati alikutana naye mara ya kwanza, aliona huyu dada amejaa giza juu ya maisha yake, kwa sababu najua yeye alikuwa anaishi katika ulimwengu wa kiroho kila wakati na ulimwengu wa kawaida. Sasa wakati mnaona yule mwanamke ati ni ulevi, yeye anaona giza juu yake. Na wakati alimuombea, lile giza likaondoka, na huyu dada akawa ni mtu wa kawaida, na hata akaamini ujumbe, kwa sababu giza limeondolewa, darkness ikiwa juu ya maisha ya watu. Na ni lazima tujue nuru ni nini. Nabii anasema katika ujumbe kuna mtu hapa anaweza kuwasha taa. Anasema ya kwamba nuru ni neno ambalo limetengwa kwa ajili ya majira hayo, likihuishwa na Roho Mtakatifu, si likiwa kwenye vitabu na kanda na CD na the table, lakini wakati linahuishwa ndani ya mwaminio, hilo ndio linakuwa nuru ya ulimwengu. Na hicho ndicho shetani anaweza kuogopa, sio wale wananukuru ujumbe. Shetani huwezi kumtisha kwa kunukuru ujumbe. Lazima ujumbe huo uwe umehuishwa na Roho Mtakatifu, ili hata shetani ajue hapa kuna ile nuru ambayo ilinitoa kule mbinguni iko ndani ya huyu mtu. Lazima iwe hivyo. Lazima tuhuishwe katika nafsi zetu kwa Roho Mtakatifu kwa sababu ya kuamini neno kwa dhati. Tunahuishwa ndani ya nafsi zetu na Roho Mtakatifu kwa sababu umeamini neno la Mungu la majira haya kwa dhati, sasa linahuishwa na unaweza kuwa nuru. Ndio sababu nabii anaulizwa katika COD. Naulizwa, ndugu Branham, ni lazima niwe na ujuzi halisi wa kujazwa na Roho Mtakatifu ili isemekane niko na Roho Mtakatifu? Akasema ndiyo. Lazima kuwe na ujuzi halisi wa kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Sio kusema kwa vile nimeamini ujumbe. Nimesikia sasa watu wakisema ukiamini ujumbe na kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba uko na Roho, ulipata saa ngapi bila ujuzi? Wewe umetimiza yale umeambiwa na neno ya kwamba ukiamini ubatizwe kwenye maji mengi, umetimiza hayo. Lakini lazima Mungu afanye jambo baadaye. Ibrahimu aliamini Mungu akahesabiwa haki, lakini Mungu ili aoneshe ya kwamba kwa hakika atatimiza jambo hilo, alimpatia ishara ya tohara kuonesha ile imani imekubalika na Mungu. Lazima kuwe na tukio halisi la Mungu akihuisha mwaminio kuzaliwa mara ya pili. Anasema ni kama mama akijifungua. Hakuna mama anaweza kujifungua na asijui ya kwamba anajifungua sasa, isipokuwa nabii anasema isipokuwa wakati alikuwa anajifungua au alikuwa amezirai. Kama hakuwa amezirai, na hiyo sio kawaida, kama hakuwa amezirai, lazima ajue ya kwamba ni kujifungua anajifungua, na ajue ya kwamba amejifungua na ana mtoto. Anasema wakati unaamini neno ni kama mshumaa ukiwa pale, Mshumaa una mwili wake, the body, na kuna utambi, lakini wakati haujaashwa hauwezi kuangazia watu. Lakini mshumaa, lakini hauwezi kuangazia watu kwa sababu hakuna moto. Lakini wakati unaleta moto, sasa ule mshumaa ukiwekwa mahali ama taa inaweza kuangazia watu. Anasema wakati unaamini neno lakini hujapata ujuzi wa Roho Mtakatifu, anasema lile neno limelala pale katika moyo likisubiri kuhuishwa na Roho Mtakatifu ili uweze kuwa nuru ya ulimwengu. Uweze kuwa nuru ya ulimwengu. Na hiyo ndio ilifanyika siku ya Pentecost. Walikuwa pale wakingoja kuwashwa. Wameamini neno miaka 3.5 lakini hawajaashwa. Hata baada ya kutembea na Yesu miaka 3.5 hawakuwa wameashwa. Lakini siku ya Pentecost Mungu akawaasha, wakafungua milango, wakaenda kule barabarani Jerusalem, na watu wote wakaweza kuona nuru. Na watu wakiangalia hawa watu wakaona ya kwamba ni Yesu Kristo akiendelea akiwa ndani ya watu wengi. Correct. Na hiyo ndio tunahitaji kila mmoja wetu, kwa sababu giza linazidi kujaa katika ulimwengu. Na wakati ambapo Mungu anakuja na kuwasha lile neno ndani ya nafsi yako, linaanza kuwaka, yani unakuwa nuru. Sasa lazima tuendelee kujiweka chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu ili hatimaye wewe utoweke kabisa na Kristo aonekane na Kristo aweze kuwa na hatamu katika maisha yako. Kile ambacho huwa tunaita preeminences. Najua preeminences ni kusema hakuna kingine kinaonekana katika maisha yako, ni Kristo peke yake anaonekana. Kama vile Paulo anasema katika Wagalatia mlango wa 2, anasema ile imani ninaishi kwayo sio imani yangu, ni imani ya mwana wa Mungu, na sio mimi ninaishi, ni Kristo anaishi ndani yangu. Na ndiyo sababu mahali pengine nabii anasema Paulo alikuwa ni mfungwa wa Kristo. He was a prisoner of Jesus Christ. Maana ni mmoja ambaye amejiuza kabisa, sold out kwa Yesu Kristo, na Kristo amepata hatamu zote ndani yake na hajiongozi kwa njia yote. Ndio maana anasema kwa mfano yule msichana ambaye alikuwa na pepo wa uaguzi, a spirit of divination. Najua divination ama uaguzi ni mtu ambaye anaweza kukutabiria, anaonekana kuna mambo anaweza kukuambia na ni ya kweli na ni roho mchafu. Na alikuwa anafuata Paulo na Barnaba, na anasema hawa ni watumishi wa Mungu. Yule pepo akiwa ndani ya huyu msichana anasema hawa ni watumishi wa Mungu ambao wanatuonesha njia ya wokovu. Na huyu pepo alikuwa anamuudhi Paulo sana. Hata akisema hayo maneno yanaonekana ni ya kweli, alikuwa anamuudhi Paulo sana kwa siku nyingi. Lakini Paulo hakukimbia kumfukuza yule pepo. Nabii anasema sababu ni hii. Japo alikuwa na uwezo, kwa sababu alikuwa ni amepakwa kikamilifu na Roho Mtakatifu, japo alikuwa na uwezo wa kumfukuza yule pepo, lakini hakuwa ameagizwa na Mungu. He was waiting for a command. He had the power, but he was waiting for a command. Alikuwa na nguvu za Mungu, lakini alikuwa anangoja aamriwe. Na hiyo ndio inaitwa preeminences, ya kwamba hufanyi vile unataka, ni Kristo anakuongoza kutenda lolote. Na alisema huo uwiano ndio utakuwa baina ya Kristo na biharusi, ambao ulikuwa baina ya Kristo na Baba. Yohana 5 mstari wa 19, sifanyi kitu ila kwanza nione Baba akifanya, na kile ambacho Baba anafanya Mwana anafanya hicho pia. Anasema hiyo harmony, ule uwiano ndio utakuwa baina ya Kristo na biharusi wakati wa mwisho. Ni Kristo akiwa na mamlaka ndani yako. Na akiwa na mamlaka ndani yako namna hiyo, unakuwa nuru ya ulimwengu. Kila mahali ukikutana na giza, lazima giza litawanywe. Ndio sababu unaona kwa mfano maandiko yanasema wakati utapelekwa mbele ya mamlaka za ulimwengu kwa sababu ya kile unaamini, usiwaze kimbele kile ambacho utaenda kusema pale. Usiwaze kimbele. Umepelekwa pale kwa sababu ya neno. Kama sasa wanakagua makanisa, wangetaka wafunge makanisa na mambo kama hayo, na waulize maswali na mambo kama hayo. Hayo sasa si mambo ya, kwa sababu hii ni imani, sio mambo ya kufikiria kimbele utasema nini. Yesu akasema wakati utapelekwa mbele ya mamlaka za ulimwengu kwa sababu ya kile unaamini, kwa sababu ya jina lake, tuseme hivyo, anasema don't premeditate. Usiwaze kimbele watakuuliza nini, kwa sababu ikifika saa hiyo sio wewe, ni Mungu atakuwa akiongea ndani yako, na ile hekima atakuwa akiongea nayo, wale hawezi kushinda hiyo hekima. Hiyo ni nini? Ni nuru ikiwa ndani ya mwaminio.
Na unajua wale wanakuswali pale ni watu waliojaa giza. Kwa hivyo hapa inamaanisha ni nuru na giza zimekutana wakati mwingine. Naona anasema ya kwamba usiwaze kimbele, kwa sababu saa hiyo ikifika Mungu ndiye atakuwa akinena akipitia maisha yako. Utaenda ukutane na hali ngumu, watu wakuweke pressure ufanye kitu ambacho hakifai. Kwa hivyo ni giza linakuelekea pale, ni giza linakukabili na wewe ni nuru. Hapo ndipo maandiko yanasema stand still and see the salvation of God. Simama imara na uone wokovu wa Mungu, kwa sababu giza haliwezi kushinda. Ni kama wakati nabii aliwekewa mtego na wale wahubiri kule Chicago, na wakajadili vizuri sana vile ambavyo watamwekea mtego, na wakapanga yale maswali watamuuliza pale wakiwa na nia ya kumwaibisha, uzao wa nyoka, na kusema vile nabii alikuwa anasema kunena kwa lugha sio ishara ya kuonesha una Roho Mtakatifu. Na wao walikuwa wanaamini ya kwamba kunena kwa lugha ndio ishara ya kuonesha una Roho Mtakatifu. Na nabii akaona mambo hayo kimbele katika ono. Na wakati ambapo wawili walitumwa kwake ili waje sasa wamuite, mkutano umeandaliwa, akaambia mmoja wao, ningetaka wewe uhubiri siku hiyo. Nabii akaambia mmoja wao, akasema hapana, ndugu Branham, ni wewe wanangoja. Nataka wewe uhubiri. Yule akasema wewe ndiwe wanangoja. Akasema unajua ni kwa nini hutaki kuhubiri? Ni kwa sababu unajua ni mtego mmeniwekea. Mnataka kuniuliza hivi na hivi na hivi. Wacha niwaambie, hata ule ukumbi ambao mmekodisha hamtafanyia mkutano pale. Nimeona ikiwa cancelled, mtaenda mahali pengine. Na hata kutakuwa na kasisi wa dini ya Buddha pale. Na ukuta, nimeona kuta za ule ukumbi zitakuwa na rangi aina fulani. Na ikawa hivyo kabisa. Sasa wakati nabii amefika pale, na hawa ni watu kama 375, karibu 400 wako pale. Yule ambaye alikuwa anampisha ndugu Branham akasema, kaambia huu umati wahudumu, huenda hamkubaliani na ndugu Branham katika fundisho lake, lakini acha niseme hivi, yeye anajua mahali amesimama. Na hata huu mpangilio wote mnaona hapa, alikuwa ameuona kimbele na akaniambia itakuwa hivyo. Na ujue sasa hili ni giza, Hawa watu ni giza na nabii yuko pale ni nuru, kwa sababu wanakuja hapa kuswali neno la Mungu na nia ni chafu. Hawaji hapa kuswali neno ili wakionyeshwa njia waifuate. Nia ni chafu, kusudi ilikuwa ni kuaibisha mtumishi wa Mungu. Na wakati wote wakajijulisha, PhD nimesoma mpaka hapa, wote QSD, mambo hayo yote ya theolojia, na yeye hana mambo kama hayo. Aliposimama pale akasema, nimesikia vile ambavyo mlikuwa mnajieleza na vile mmesoma DD na kila kitu. Sasa mimi nataka kitu kimoja tu. Ningetaka yule ambaye anajua kwa hakika ya kwamba yale mambo ninafundisha ni kinyume na neno, aje asimame hapa kando na asije na kanuni ya imani ya kanisa lao, lakini aje hapa na aje na Biblia na aoneshe vile ambavyo ninafundisha ni kinyume na neno. Na hakuna mtu aliinuka pale. Baada ya muda akauliza, mbona mmenyamaza hivyo? Si mmoja ajitokeze? Si unajua huyu bado ni Elia kama Mount Carmel. Unapatia wale manabii changamoto. Mungu wenyu hajaamka, ameenda safari kidogo, ombeni zaidi. Na yeye anatoa changamoto, anasema, men you are so quiet. Si mmoja ajitokeze aje hapa. Na hakuna mtu alitokea. Nabii anasema walikuwa na busara kuliko vile nilikuwa nikifikiria. They were wiser than I thought. Kwa sababu walijua wakija hapa, wanakuja hapa kukabiliana na malaika wa Bwana. Kwa hivyo hakuna mtu alijitokeza. Kasema kutoka sasa basi mniache kabisa. Mnaniita hapa, mnataka kuniswali, na nikija hapa hakuna mtu anajitokeza. Anasema ya kwamba walijua ya kwamba wanakienda pale watakabiliana na yule malaika wa Bwana. Kwa hivyo unaweza kuona giza haliwezi kushinda nuru. Na ukienda upatikane na mahali kama hapo, hili ni giza linakukabili. Sasa acha Mungu ajieleze ambaye anaishi katika maisha yako. Lakini usicompromise, usilegeze ati kwa sababu watu wameleta shinikizo. Acha Mungu ajieleze. Unaona, wakati Mungu anakuweka katika shule, na shule zimekuwa potovu sana, anakuweka katika shule, upotofu umezidi pale, anasa, LGBTQ kwa shule, mambo haya yote, Bash, house parties, mambo hayo yote amekuweka pale ili uweze kuwa nuru mahali pale. Na sijui kama unajua mtu mwenye haki akiingia miongoni mwa watu waovu, na labda walikuwa wanaongea maneno machafu, na umeingia pale, kuwepo kwako pale kunaanza kutatiza hawa watu. Just your presence troubles them. Kunaanza kutatiza hawa watu, hata unaweza kuanza kuondoka moja moja. Sasa ukiongeza neno moja tu, neno moja tu, useme neno la haki, utaona wote wanatawanyika, kwa sababu hawa watu ni mende, na mende hapendi mwangaza. Lazima watawanyike, kila mtu aende mahali pake. Wale ni watoto wa giza, na huwa wana mambo yao yanafanikiwa mahali ambapo hakuna nuru, lakini nuru ikiletwa wanatawanyika kila upande. Umewekwa hapo katika shule uweze kuwa nuru. Naona mahali wasichana wanatoka wakiwa bikira high school, wakienda pale wanachafuliwa wote, lakini wewe umewekwa pale uweze kuwa nuru. Na hivyo hivyo na ndugu, umewekwa katika ule ujirani, mahali ambapo unaishi uweze kuwa nuru mahali pale. Watu wameenda kwa uganga, wameingia ushirikina, wameingia fashion na yale mambo mengine, lakini Mungu anakuweka pale uweze kuwa nuru na uweze kuwa standard mahali pale, kwa sababu lazima Mungu awakilishwe kila mahali. Na nabii anasema nuru inaangaza vizuri zaidi mahali giza ni totoro. Kwa hivyo ni shindano baina ya nuru na giza, lakini giza haliwezi kushinda nuru. Nimekuonesha ile mifano ya Bwana Yesu Kristo. Wakati alinena neno, wale watu wakatawanyika. Na huo wakati wa jioni ilikuwa ni giza kubwa sana katika ile ngome. Ama wakati Filipo alienda kule Samaria, na watu walikuwa chini ya yule Simeoni mchawi, watu walikuwa chini yake, na ilikuwa ni ngome yake, na alikuwa ameoroka siku nyingi sana mpaka wanamuita nguvu kuu ya Mungu. Lakini wakati Filipo alishuka pale akaanza kuhubiri maneno ya Bwana Yesu Kristo, wale pepo walitoka wakipiga nduru, mahali ambapo palikuwa na giza pakawa nuru, kwa sababu wale watu walikuwa chini ya Simeoni wote walikuja kubatizwa. Ile giza ikatoweka kwa sababu kuna mmoja ambaye amekuja pale akiwa na nuru ya Yesu Kristo. Na hivyo ndivyo tunatakiwa kuwa kila mahali ambapo tunachangamana na watu, sisi ndio nuru ya ulimwengu. Lakini huwezi kuwa nuru kwa kujiita mwaminio tu. Lazima baada ya kuamini neno kwa dhati uhuishwe na Roho Mtakatifu na uachilie Kristo apate preeminences, hatamu, ili aweze kuwa yeye ndiye nuru akiwa ndani ya maisha yako. Lazima iwe ni hivyo. Lakini kwa ajili ya wakati singetaka tupite hapo. Acha tuombe. Tunatoa shukrani zetu Mwenyezi Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya nuru, neno ambalo Bwana umeleta majira haya. Ulitenga neno hili liweze kuwa fungu letu kabla ya misingi ya ulimwengu, na sasa Bwana li mikononi mwetu. Ila ninaomba ya kwamba Bwana neno hili lihuishwe katika nafsi ya kila mmoja wetu, na Mungu wetu lizidi kuwa na kuimarika, lizidi kuwa na hatamu, na Kristo azidi kuimarika ndani ya kila mmoja wetu, ili Bwana kila mmoja wetu hatimaye aweze kuwa ni nuru timilifu ya Bwana Yesu Kristo katika majira haya. Tusaidie kwa kila njia Bwana, mahali tumepungukiwa unaelewa. Ninakusihi Bwana usaidie kila mmoja wetu. Tusamehe dhambi na hatia na makosa, tuoshe kwa njia ya kikamilifu Bwana, tuweze kuwa watu wenye haki. Tusaidie Bwana kuwa manukato ya Yesu Kristo hapa duniani, tukikuangaza kila mahali katika ulimwengu huu. Maana hukutuleta hapa ili tuwe kama walimwengu ama tumezwe na utaratibu wa dunia hii, lakini umetuweka katika hii dunia tuweze kuwa mashahidi wako, washindi katika kizazi kiovu, nuru katika giza. Asante Baba, ninaomba utusaidie. Tazama mahitaji yetu ya kiroho, yashughulikie yote. Tazama yale ya kimwili, nayo pia upate kuyashughulikia. Wale wagonjwa ninaomba uponye miili yao. Wewe ni Mungu Yehova Rafa. Asante Baba, tunaamini ya kwamba umesikia dua hii, na tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.